Harmonize ameongeza mwaka mwingine na ni wiki ya birthday yake bwana. Watu wengi sana wamempongeza kwa kuongeza mwaka. Unafahamu kabisa inapofika kipindi cha kuzaliwa kwa mtu inakuwa ni furaha, inakuwa ni sherehe na vitu kama hivyo. Sasa nafikiri tunafahamu kile ambacho kimetokea siku za nyuma kidogo pale Konde Gang kati ya Harmonize na wasanii wake. Hapa nikimzungumzia ANJELLA, KILLY na Cheed. Sasa tuliona mambo ya BASATA na vitu kama hivyo, na baadaye mambo yakaisha, kila mmoja akaendelea na maisha yake. Sasa kikawaida inapotokea pengine shida katika lebo hizi, migogoro ya hapa na pale, kunakuwa na vinyongo, kukunjiana, kunakuwa na ile kwamba watu wa kukaushiana kabisa. Tumeshuhudia kwa baadhi ya wasanii, kwa mfano Harmonize mwenyewe na Diamond, unajua zile, na baadhi ya watu wengine. Sasa kwa ANJELLA na KILLY imekuwa tofauti kwa sababu Harmonize amezaliwa na pengine bila shaka kuna watu walihisi itakuwa ni ngumu sana kwa ANJELLA kumuishi Harmonize au KILLY kumtakia heri ya kuzaliwa Harmonize, ila kwao imekuwa tofauti kwa sababu ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa KILLY ameposti picha ya zamani kidogo ambayo inamuonyesha akiwa na Harmonize, na kipindi hiki Harmonize alikuwa yuko WCB bila shaka. Picha fulani vya zamani sana. Baada ya kupost picha hii, KILLY kwenye caption imeandika more life mzee Konde. Unaona, ni posti ambayo watu wengi sana wamependa hiki ambacho KILLY amekifanya. Huyu ameandika kubwa hii, mwingine ameandika wanaume haifadhi chuki, mwanaume haifadhi chuki. Mwingine akaandika peace, mwingine akasema unyama sana, huyu mwingine akaandika Harmonize na KILLY upendo utawale, unaelewa. Mwingine amesema safi sana KILLY, heshima kubwa. Mwingine akasema mtagi mwanao sasa, kwa sababu KILLY hapa hajamtagi Harmonize, lakini kikubwa ni kwamba amemuishi katika siku yake ya kuzaliwa. Mwingine akasema nakubali sana KILLY, unaona. Kwa hiyo utaona kwa asilimia kubwa maoni ya watu wamefurahi kile ambacho KILLY amekifanya, kwa sababu pengine kuna wengine walihisi kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa KILLY kumtakia heri ya kuzaliwa Harmonize. Ukiacha KILLY, ukienda kwenye Insta story ya ANJELLA, yeye pia amemuishi birthday bosi wake wa zamani Harmonize. Ameposti picha hii alafu na kuandika happy birthday brother, akamtagi Harmonize. Japokuwa kulitokea sintofahamu, lakini kwa hiki ambacho nakiona hapa ni wazi kabisa kwamba watu wako sawa. Na kwa upande wa ANJELLA sijashangaa kuona ameposti picha hii na kumtakia heri ya kuzaliwa Harmonize, kwa sababu hakuna ubishi kwamba Harmonize ndiyo amempa nafasi ANJELLA ya watu kumfahamu Tanzania, ikiwa inamfuatilia ukubwa ambao pengine ANJELLA anao kwa sasa amepewa na Harmonize. Kwa hiyo kumposti ni jambo la kawaida kwa sababu kuna makubwa ambayo amefanyiwa. Nimeangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Cheed, yeye Cheed bwana hajaposti posti yoyote ile. Kwa hiyo kwa upande wa Cheed hana ambacho pengine amekiposti wala kumuishi. Lakini pia nimeangalia kwa Country Boy sijaona kama amemposti Harmonize, lakini kubwa kabisa ni ANJELLA na KILLY, wao wameona fresh tumuishi bosi wetu na maisha mengine yaendelee. Niambie mtazamo wako ni upi, maoni yako ni yapi? Achia maoni yako, na kubwa kabisa salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.